Maandamano ya kupinga mswada wa kifedha wa mwaka 2024/25 yameendelea katika miji mbalimbali kote nchini, maelfu ya vijana almaarufu Gen Z wakijitokeza kupinga mswada huu. Katika kaunti ya Nairobi, maelfu ya vijana wakijitokeza mitaani kuandamana dhidi ya mswada huu, kilele cha maandamano haya kikifikia pale waandamanaji walipoingia katika majengo ya bunge. Ni hali ambayo ilipelekea wabunge kukimbilia usalama wao kupitia kichochoro cha ardhi hadi katika ofisi zao. Takriban watu kadhaa wamejeruhiwa katika patashika na maafisa wa polisi wakati maafisa hao walijaribu kuwadhibiti. Vilevile maandamano haya yakiendelea katika kaunti ya Machakos, kaunti ya Kilifi na kaunti ya Narok, ambapo vijana walilalamikia ukosefu wa ajira baina yao, wakitaka serikali kutupilia mbali mswada huu wala sio kufanya marekebisho.
Sisi kama mayouth tumesema hivi, wenye walivote yes finance bill washuke wote.
We are here to reject it completely. Tunasema hatutaki hiyo kitu vile iko, itupiliwe mbali tu vile iko kivyake na iende na iende kabisa.
It's not about amending, it's not about kuamend, but we are rejecting the whole thing. The whole thing is not favoring the common mwananchi, mama mboga, wale ambao walisema ya kwamba ni bottom up. It is not a bottom up thing again.
Waandamanaji hao wanalalamikia kutozwa kwa ushuru kwa baadhi ya bidhaa muhimu kama kodi ya mkate, taulo za hedhi ikiwemo bidhaa zingine.
We cannot, as we are not demonstrating to reject only the finance bill, but to also reject the expenditure of the government. The government is putting us in debts which we cannot accept.
Unaanzaje kutoa kuweka bill kwa pads ya wasichana? Hakuna hadi pesa ya kununua hiyo pads. Umeweka pesa ya kusema eti ya kwamba iweze kutaksiwa.
Lakini sasa kama saa hii, sasa mtoto atatoa wapi 100 ya pad? Mtoto atatoa wapi 100 ya pad?
Vijana hao wakiendeleza maandamano katika kaunti ya Bungoma, kaunti ya Mombasa, ambapo waandamanaji walilalamikia kutojumuishwa katika mswada huo.
Hii mambo na taxi sisi tunaomba itupiliwe. Mambo na taxi tunaomba itupiliwe. Tumechoka kudhulumiwa. Bwana Ruto, tunakuambia live, Ruto, wewe elewa vijana vile wanavyotaka. Hii mambo na taxi tunataka, tumechoka.
Tuko hapa kama vijana na tumesema kwamba tuna reject finance bill kwa sababu hakuna program ambazo zinahusu vijana. Vijana power! Vijana power!
Tumesoma, tuko na ma certificates zimekaa nyumbani, hatuwezi hata tafuta kazi, kazi hakuna. Alafu usikie bado tunataka mwanzie mambo ya kututax. Tunataxiwa na hata kazi yenyewe hakuna.
Hawa mama walikwama na wewe ukawapatia unga na 200. Sasa hiyo unga imeenda wapi? Hiyo unga tutanunua na nini? Mafuta ikifika 200, huyu mama siwezi mbeba na 200 kutoka hapa kwenda huko. Tafadhali kataa finance bill.
Hadi tulikuwa tunakwenda hewani, maandamano zaidi yalikuwa yanaendelea haswa katika jiji kuu la Nairobi. Isaac Musyoka, Undugu TV.